Wewe, watu wa Rift Valley walipoona wakati huo mtu ambaye alikuwa anakaribia serikali na kuinyakua ni William Ruto, wote waliamua wakasimama nyuma ya Ruto. Ningependa kuambia Central Kenya, Central Kenya, haya. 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 Haya, haya. Haya, haya. Haya, haya, haya. Haya. Watu wa Central Kenya, watu wa Central Kenya walipoona yule ambaye ako karibu kwa nafasi ni Uhuru. Kwa hivyo kwa wakati huu naomba kijana wangu Gavana Oparanya,
Thank you, thank you, thank you. Asante wamama hoye! Wamama hoye! Wamama hoye!
Haya.
Kwa kutusikiza. Wamama tuketi chini tafadhali.
Haya, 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 haya. Haya, haya.
Wamama hoye! Wamama hoye! Wamama hai! Halo? Wamama hai!
Sasa
Wamama hai! Wamama hoye! Wanaume wetu hoye! Wamama tunyamaze niseme jambo. Wamama tunyamaze niseme jambo. Asante sana. Siku ya leo hatuna politics, si ndio? Siku ya leo hatuna politics. Tuna nyamaza, nyamaza kwanza.
Basi. Ruto, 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 Ruto.
No, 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 no. No, no. Security, security. Security, security. I want to take over the program. I am taking the program. I am taking over the program. Wamama, I'm taking over the program. I am taking over the program. Wamama, kaeni chini. I'm taking over the program. This is not a political event. This is a women conference. Sisi hatu And I'm going to give a direction. Wamama hoye! Wacha tuketi chini. Kaeni chini. Security, make sure watu wamekaa. Kila mtu aende kwa kiti yake. Nataka ni take over this program. Akina mama tukae chini. Ningependa kusema hivi. Kila mtu akae chini. Ningependa kupeana direction. Now, I want to say this. Mimi kama chair wa hii conference, mtu akiongea hapa siasa tunamnyang'anya mic. Utakuwa umewaibisha wamama. Tunataka kuongea maendeleo ya wamama. Hatutaki kuongea siasa. Sisi hatujakuja siasa leo. Tafuta rali yako ufanye siasa yako. Sisi tunataka maendeleo. Nataka tuendelee. Ninataka kurudisha kwa yule ambaye alikuwa na lead the political wing. Wazee wetu tunawapenda. Ukipewa dakika moja ni dakika moja. Hakuna kutaja hapa siasa. Utang'ang'ana na Mama Blackie.
Halo? Halo, halo? Tuketi chini tumalize. Tunaomba mketi chini. Halo? Halo? Remaining senators and no politics. Wamama musilale. Wamama musilale. Bado mapambano, mapambano. Musilale. Lale, lale, bado mapambano, mapambano. Haya, hebu tuketi chini wamama. Wamama tuketi chini tafadhali. Wamama tuheshimu our excellency na wale wenye wamekaa hapa. Wamama tusisahau mahali tumetoka. Halo? Halo? Wamama tunyamaze tusikize the next speaker. Na sisi tumesema hii haikukuwa mkutano wa kisiasa. Hapa tuko na watu wa Azimio na watu wa Kenya Kwanza. Lakini sisi tumeungana kama wamama. Hatutaki wanaume kutuharibia. Tunaamua hivyo? Halo? Tutaendelea na wanaume lakini hatutaki siasa. Tunaamua hivyo? Kwa hivyo tunachukua fursa hii kuita SG Sifuna. Karibu.
Asante. Asante sana. Wamai base, wamai bange, wamai mwasala, wamai mwandela, ola nolilendi, mukhesa nandi mulembe, mulembe lundi, mulembe swa.
Mulembe te, mulembe mia. Ese nise Sifuna. Mwambone bulayi. Esese mwana wenywe, enywe munjibula, mukhusya, munsomya, sayi chino nise seneta we county ya Nairobi. Nelundi nimiranano nise Secretary General kumukanda kwa ODM. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nishukuru nyinyi kina mama kwa kunialika katika mkutano wenu, na mimi kama mtoto wenu mkiniita, I have no choice because you are my mothers. Nataka nitambue timu kwanza ya kina mama kutoka Bungoma. Muge kwa sababu maibase mulimu. Wako wapi? Asante sana. Tuko na timu nyingine ya kutoka Nairobi, kina mama wangu, asante sana. Mimi nitakuwa mfupi sana, nitataja maneno matatu peke yake. Mmezungumzia hapa juu ya maendeleo ya kina mama, na mimi najivunia sana kwamba mmetualika tuweze kushiriki sisi kama viongozi haya mazungumzo, ili tuweze kujua ni wapi tunaweza kushirikiana, si ni kweli? Najivunia sana kwa sababu sisi ambao tulikuwa katika mrengo wa Azimio ndio tulikuwa wa kwanza kupea mama nafasi ya kukuwa naibu wa rais tangu nchi hii ianze, na yuko hapa Mama Martha Karua, mpigie yeye makofi jamani. Mimi nataka kuahidi kina mama wa Kenya, mimi nataka kuahidi kina mama wa Kenya, katika haya maisha yetu tutaona mama wa Kenya na yeye akiwa rais wa nchi hii. Tutaona mama wa Kenya akiwa rais wa nchi hii. Nataka kushukuru pia ya kwamba tulipopata nafasi chache za kupatia kina mama nafasi ndani ya bunge, Mheshimiwa Oparanya yuko hapa, tulipatia seneta mmoja kutoka Kakamega, mheshimiwa mwingine tukapea nafasi kutoka kile Vihiga, anaitwa Crystal Asige. Kwa hivyo jambo ambalo tuko hapa kufanya ni kukumbushana tu, kwa sababu nimeona rafiki yangu hapa Harriet Shigai, tulikuwa katika Law Society of Kenya Council, na kwa sababu yeye ndio anasimamia mambo ya kina mama pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tafadhali hawa kina mama wanaumia kwa sasa, kwa sababu ukitaka kujenga mama unajenga mtoto wake, si ndio? Watoto wetu wengi mheshimiwa hawajaenda shule, magazeti 200,000 hawajaenda form 1 kwa sababu ya mambo ya karo. Tunaomba kwamba serikali iangalie vile itafanya. Kina mama mzigo wa maisha umewakalia, wameshindwa kununua chakula ya watoto wao. Tafadhali muangalie vile hao mama wanaweza kukula. Jambo la mwisho, ahadi ambazo mlitoa kwa kina mama, mliwaambia nusu ya cabinet ya serikali. Imefika nusu kina mama? Imefika nusu bado? Mnataka ama mmewacha? Mpewe haki yenu ama hamtaki? Asanteni sana, Mungu awabariki, tuko pamoja.
Asante sana. Na sasa tusikie seneta wetu Ledama, karibu.